Akololo. Michezo Selina kuchezeana nywele akololo. Anko. Anko, anko, anko. Anko huyo. Wewe ndo anko wangu. Sina anko mwingine yoyote. Ngombe, ngoja. Anko. Yote ya yote yangu, cha kwanza nisamehe, nimerudi asubuhi. Afu anko, unajua mimi si anko wako nakupenda, unajua nakupenda, ningesema nakupenda namaanisha, maana mimi ni mama yako, mimi ni mama yako anko. Huo ugonjwa wako huo ugonjwa usipopona wewe anko, mimi nanenepa anko, na enjoy anko, usipone tafadhali.
Anko, hivi wewe upo serious kweli? Yaani mtu umetoka jana, nikajua asubuhi kumekucha utajiongeza hata kama umelala kule sijui ulienda wapi. Nikajua utakuja umletee mtoto wako, utaleta hata mandazi nini bagia bagia nije kupasha pasha nile. Umeona? Lakini umerudi ujali hata kama sijala au nimekula, unarudi tu na kelele zako za pombe.
Anko, hujakula. Watu wasikusikie, mwanaume hataki kulalamika hajakula. Huo ni uzembe, wewe ni mzembe anko, mzembe. Kila siku nakwambia usilalamike kuhusu kula. Lakini anko, ngoja nikwambie, dunia hii haishi leo. Utakula kama kesho, kesho kutwa mtondogo. Usiwe na haraka ya kula anko, utakula. Sawa?
Mjomba, hivi hiyo hela umeweka kwenye kibubu kweli? Maana ulivyorudi rudi hiyo staili yako sijaielewa.
Pumbavu. Unauliza maswali ya darasa pili kwa mtu ambaye engineer, mimi engineering international technology. Sikia. Kibubu ni kibubu, lakini tumbo ndo kibubu kizuri, maana hakivunjwi. Sijui unanielewa anko? Tunaenda India. Tunaenda India. Tunaenda, lakini tutakuwa tumefika tumechoka. Hatufai. Anko, nataka nikwambie kitu kimoja. Weka wapi? Akilini. Hakuna kazi ngumu kama kutunza hela ukiwa unaishi Tabata. Mimi siwezi kula hela ndogo takataka hiyo. Anko sikia, mtaji wa maskini ni anko wake mwenyewe, yaani anko wangu mimi, wewe ndo mtaji wangu. Please anko, usipone.
Hapa kazi nimepata. Nimepata kabisa kwa sababu hiyo ofisi nilikuwa nimefunga kwa muda mrefu sana unajua. Kwa sababu wafanyakazi ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapa walikuwa wanapenda sana kuibaiba. Kwa hiyo nikaamua tu kufunga ofisi kwa sababu unajua mimi napendaga mtu ambaye ni mwaminifu. Huo ndo mtu ambaye mimi naweza nikampenda. Sasa nyinyi hapa kazi mmeshaipata. Sasa kuanzia sasa hivi kazi mnaweza mkaifanya tena kwa moyo wote.
Sawa. Bosi, samahani. Maana kama tulivyokuambia mwanzo, mimi na huyu ni mtu na mjomba wake. Na lengo la kupiga kazi hapa ni huyu mjomba wangu alienda tohara, anatakiwa aende India. So tupo tunafanya kazi aina yoyote kwa ajili ya kukusanya hela ili aende India. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi usitufukuze kazi leo wala kesho mpaka tutimize hiyo nauli ya kwenda India pamoja na pasipoti na visa.
Hivi hiki kidude hiki tutajipima si uzito au cha kuwekea hela?
Cha nyama.
Hii nayo inawaka hii.
Mjomba, hiyo inakata. Kumbuka tunatafuta nauli ya kwenda India. Ukikatika tena Pakistani tunakuwa na nauli mbili.
Sasa hapa kuna huduma mbalimbali. Kuna nyama, kuna nini, kuna kuku, kuna nini. Mimi nahitaji tu kwa siku 300,000.
Si nauli hiyo mjomba?
Tunaenda India kwa tumzurumu.
Pole.
Kwa siku 300,000 ndo kitu ambacho ninachokihitaji mimi. Kwa hiyo sihitaji kitu chingine. Sawa. Mimi naamini kazi mmeshaipata hapa, mkae mfurahi na naamini kwanza nilikuwa najiuliza kwamba mbona kavaa hivi afu kazini hapo, unajua kuna watu wengi wanakuja afu kavaa hivyo.
Huyu siwezi kumwacha popote, afu hii kazi haiwezi kutumia nguvu. Huyu kazi yake itakuwa ni mimi nakata,
Mi kupima.
wewe unakata, mimi naweka.
Sawa. Kikubwa pia mzingatie tu usafi hapa. Mimi naondoka.
Sawa bosi.
Alafu haya ni mayai. Mimi pia hapa nauzaga mayai nini.
Tunajua hayo.
Kwa hiyo nahitaji biashara yote hapa, kuna nyama, kuna kuku, kuna nini, yani kila kitu kinapatikana pia hapa. Kwa hiyo nahitaji kazi yangu ifanyike vizuri.
Sawa.
Sawa.
Sijali. Fanya hivi. Umeme ukikatika hakuna kuwasha jenereta, mafuta ni bei ghali, mafuta yamepanda.
Sasa wewe mjomba kinakuuma nini wakati vitu vya bosi?
Vitu vya bosi. Kazi tunaanza leo leo, unaanza kutumia mafuta, una akili timamu? Kama kumkaribisha ile karibu tena mzee.
Wewe mjomba unazingua. Sasa mimi sina nikwe.
Sasa hizi
Salama kwema.
kwema.
Karibu tupo dada.
Kila mtu ana kitengo chake. Kitengo changu cha kukaribisha wageni na kuwaenda na kuwakea.
Sawa.
Karibu mama.
Asante, nataka nyama.
Jamani. Ehe. Nyama ya ng'ombe, nyama ya samaki, nyama ya kuku, mpaka pweza wapo.
Unataka kiasi gani?
Kilo 1.
Hivi alisema kilo shilingi ngapi?
Kilo moja. 2000.
Wewe hukusikia. Unapandisha unafukuza wateja. Mimi nilisikia bukujero.
Hapo. Nusu 750. Kilo moja bukujero. Karibu sana.
750? Haya, nipimieni kilo 3.
Anatia hasara bosi, atashtuka mzigo unaisha haraka, tutaonekana si mafilimasoni.
Mama, tunakupenda na wewe unaipenda nyama. Tukikuuzia nyingi, majirani watakosa pa kununua.
Ndio.
Naomba nikupimie nusu ya 700.
Haya, nipimieni hiyo nusu.
Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Mjomba, tamaa hizo sasa.
Tulia. Nikwambia utulie. Unaanza kunipanda kichwani.
Asa hizo.
Sitaki.
Leta hela tukupimie.
Hela ya nini? Wapi? Achia basi. Shika mama.
Mjomba, akikubali tu tunapiga mtungo.
Mtungo wewe mzima?
Nilikuwa nimejisahau.
Wewe ndio utaikosa. Hujaolewa mama?
Nipo single, sijaolewa bado.
Tabasamu, umeona mwanya?
Kenua nione mwanya tukuongezee robo.
We nyama.
Hapo ana mianya hizi minne. Ana mwanya na.
Nyama unakata bure mama. Naomba nipimie.
Mjomba tunapiga mtungo huku.
Mtungo nini? Uta ujibu.
Umesikia? Siku nyingine ukija hapa kununua nyama ukanikuta mimi sipo, usichukue. Sijui umeelewa? Chukua nikiwepo mimi. Huyu mjomba ana tamaa.
Weka hiyo. Pima. Sitaki tamaa. Mjomba kazima.
Hmm?
Acha ujinga basi. Nitakufukuza kazi. Unajua bucha langu nimeligharamia shilingi ngapi ile mpaka nimetemea hivi?
Bucha lako.
Bucha lako hili.
Sawa.
Una watoto?
Sina.
Utazaa na mimi.
Ana watoto.
Sasa sina wasiwasi.
Ana. Mjomba wangu, ndugu yangu kabisa,
Ila namuona uko vizuri.
ndo ameenda jando.
Wewe.
Mpya mjini hapa.
Lakini nzuri.
New kama.
Wewe.
Wewe, acha tamaa.
Basi haya.
Haya kwa jamani, asanteni.
Haya.
Kazi njema.
Ah, tacha hilo.
Haya.
Hapo ningekuwa nimepona.
Kwaherini.
Haya.
Tutawasiliana.
Haya.
Msikia mjomba. Hapa picha linaanza nimepona na mchukua mtoto kama huyu. Mweusi ugoko mweusi.
Mjomba. Yale mambo yangu
Ah.
shika koti kwanza mwanangu.
Mtoto anaishi.
Nakuja.
Sasa mjomba unaenda wapi sasa?
Tulia, wewe kana nyama, pima bucha, pima nyama, nakuja mjomba.
Afadhali tu nikuone mume wangu. Nakuomba tu uende kule buchani kanitolea wale watu wako.
Kuna shida gani?
Wewe acha tu. Nimeenda kule buchani. Nilichokikuta kule ni vituko tu. Picha linaanza. Nafika pale anaanza kunitongoza. Cha kushangaza zaidi, nyama kilo 1 ni 1500, nusu 750.
750? Emsikia, chukua kofia nikae ndani nakuja. Mjinga. Wewe mpumbavu.
Umenishtua.
Hivi nimeitwa kuja kufanya kazi au umekuja kucheza cheza hapa?
Sisi tumekuja kufanya kazi.
Hivi na wewe chizi mwenzako yuko wapi?
Katoka tu mimi kaniambia nakuja nisubirie mjomba, nikakaa nikamsubiria kaenda. Huwezi amini bosi, sijala, sijanywa maji. Afadhali ulivyokuja unaweza ukanipa hata 2000 nikale kwa mama ntilie.
Hivi una akili timamu wewe? Una akili kwenye kichwa chako, unajitambua wewe? Mpumbavu kwanza wewe. Hivi kwanza ile friji unalokaa hapo la babako ile, kanunua babako ile friji.
Hamna swala babangu.
Toka.
Bana huyu kwa roho ngumu mbaya.
Sikiliza. Hivi hii ni leo leo nimewapa kazi, lakini sijaona mafanikio yoyote. Mnauza nyama 700.
Ah, tumemuuzia nani 700? Wateja wako wachonganishi watu. Tumekuja hapa tumeuza 700, tumeuza 7,000, wametoa sifuri hapo, wanasema 700.
Kaa kimya mjinga wewe. Kaa kimya. Sikiliza. Ninachokihitaji hapa, siwahitaji tena kwenye ofisi yangu. Asala mlonitia leo, siwahitaji kwenye ofisi yangu tena. Mke wangu anakuja hapa, mnamuuzia nyama 700.
Asa bosi rosi kidogo hivyo bosi, kama wewe unakasirika, acha nikajisaidie tu kidogo, narudi tuje kunani kuyaongea hapa.
Kabla kwenda kujisaidia, fanya kitu kimoja. Naomba ukitoka, kuna kitu gani ambacho wewe umeacha hapa? Basi ukitoka, toka mazima. Unapita wapi?
Eh?
Unapita wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa juu.
Hapo ndio kuna njia. Hapo ndio kuna njia.
Sasa nifanyeje? Si nilipita huku na mwanzo. Bosi, utanikumbuka kwa mazuri si mabaya. Naondoka, najikata.
Kwa mazuri gani kumbuke wewe? Kwenda kumpumbavu wewe.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, kwa hali na mali, kila hatua tutakuwa pamoja, wala usijali. Usione kama nimekutelekeza, na ndio maana unaniona leo hii niko hapa, nimejichanga changa, nimepata tena kiriziki, maana kuna kazi nilifanya nikaona sio mbaya nikuletee mpenzi wangu ili tuongezee kwenye vipato ambavyo tunaweka.
Naona aibu.
Bwana, usione aibu, umesikia? Maisha ni kusaidiana, sawa?
Nipe nisikuangalie. Ah! Aise, hatari sana mpenzi wangu. Umesikia? Katika wanawake ambao nikipona inatakiwa nidabangule sana ni wewe.
Sitokuchiti hata kama nikikuchiti mara moja moja, ikitokea nimekuchiti ile tu nikute eti leo niko na Halima, kesho niko na nani, kesho niko na Bi Aisha, kesho sijui niko na nani, hiyo nitaipunguza. Si unajua mimi ndo Khalist Midabangula keki dondo filo madaboli.
Kwa hiyo hayo maneno unayoongea hapa ina maana unakuwa unanichiti, ndo kazi yako?
Ah, hamna bana, niko nakutania.
Ah, basi na wewe angaliaga maneno mengine ya kuniambia. Sio vitu vingine unakuwa unanitania vya kijinga kijinga, unanifanya mimi nakasirika sasa.
Na nitakudabangula wewe.
Pole, kila kitu kiwe sawa mume wangu.
Oya, unajua
Nipe hela yangu, naomba unipe hela yangu. Ushamaliza haja zako, nakwambia mwanaume wewe. Nakwambia twende. Nakwambia twende, tena tembea.
Mjomba.
Wewe naomba tembea.
Nisikize basi kwanza.
Wewe si mjomba wako huyo.
Mjomba wangu achana naye, ndo vitu vyake vile. Sikiliza sasa kipenzi, nakupenda eh? Asante. Sasa umesikia? Wewe nenda, mimi baadaye nitakuja kwenu. Ukisikia tu mbwa zinabweka wu wu, ujue ni mimi, sawa? Mwa, mwa, mwa. Ah,
Basi kuwa makini mpenzi wangu.